Wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha JAHARA ambacho kinakuletea ufafanuzi wa mada mbalimbali zikiwa ni za kisiasa, kiuchumi pamoja na kijamii. Kwa siku ya leo mezani tuko na mada inasema umuhimu wa kudai risiti kwa mnunuzi na muuzaji pia. Mtangazaji wako ni mimi Ernesta Mtasiwa, lakini siko peke yangu, niko na mgeni anaitwa Liberatus Boniface, ni rais wa University of Dar es Salaam Taxi Association. Karibu sana.
Asante sana dada Ernest.
Natumaini mtazamaji utafaidi mengi kuhusiana na mambo ya risiti. Utajua nini maana ya risiti, umuhimu wa kudai risiti kwa mnunuzi, pia umuhimu wa kutoa risiti kwa yule anayeuza. Moja kwa moja tungeanza na ufafanuzi wa UDTA mnahusiana na nini labda?
Okay, University of Dar es Salaam Tax Association, hii ni association ambayo ilianzishwa mahususi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lengo kuu ni kutoa elimu na tax awareness ya kodi kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia na kwa jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali ambazo zinahusiana na kutoa elimu, kama vile tumekuwa tukielimisha wanafunzi na jamii pia kiujumla, na wakati mwingine pia tumekuwa tukienda nje kama masokoni kwa ajili ya kutoa pia elimu ya kodi. Lakini pia UDTA ilianzishwa chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na TRA. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana kwa karibu kabisa pamoja na TRA ambao ndio walezi wetu na ambapo wamekuwa wakitusapoti katika nyanja mbalimbali kama vile za kifedha pale ambapo tunahitaji fedha kwa ajili ya kufacilitate shughuli fulani, basi TRA wamekuwa wakitusapoti wao.
Moja kwa moja mtazamaji angependa kujua ni nini maana ya risiti, maana mada yetu inasema umuhimu wa risiti kwa muuzaji na mnunuzi pia.
Yes. Okay. Okay. Tukisema risiti tunasema huu ni uthibitisho wa mauziano kati ya muuzaji na mnunuzi. Yes, huwa tunapenda kusema na tukisema risiti za EFD, hizi ni risiti ambazo zinatolewa na mashine ya kielektroniki. Yes, ambayo ni tunasema electronic fiscal device, mashine ya EFD. Yeah.
Na je, wafanyabiashara wote na wanunuzi wanauelewa kuhusiana na hizo risiti za EFDs?
Okay. Wafanyabiashara hapo mwanzoni kweli kulikuwa kuna changamoto kidogo ya umuhimu wa utoaji wa risiti. Lakini hapa karibuni kidogo TRA wamejitahidi kutoa elimu na kwa kushirikiana pia na hizi clubs kama za kwetu hizi za wanafunzi, tumekuwa pia tukisisitiza umuhimu wa utoaji na kudai risiti. Kwa hiyo sasa hivi kidogo mwitikio unaendelea kuwa mwingi, japo pia kama unavyojua kwamba tunaweza tukawa tunajitahidi kutoa elimu, lakini bado kuna watu wataendelea kuwa nyuma katika utoaji na kudai risiti. Kwa mfano hata ukiangalia kule Kariakoo, mwitikio kweli ni mkubwa, lakini kuna sehemu unaenda bado utoaji wa risiti umekuwa ni kwa kiwango cha chini sana. Au muda mwingine mtu unanunua bidhaa labda ya milioni 1, mtu anakwambia bila risiti nakuuzia 700,000, ila na risiti nitakuuzia kiasi fulani. Kwa hiyo pia ni bado mwitikio unaendelea kuwa bado elimu inahitajika zaidi ya wanajamii, wanunuzi na wauzaji pia kufahamu umuhimu zaidi wa kudai risiti na kutoa risiti. Yeah.
Unasema kwamba bado elimu inahitajika kwa wauzaji na wanunuzi katika swala zima la risiti.
Ndio. Yeah.
Nyinyi mmefanya juhudi gani baada ya kuona baadhi ya wanajamii bado hawana uelewa kuhusiana na risiti?
Okay, sisi kama UDTA kwa kushirikiana na TRA, kwanza kabisa kwa sababu lengo kubwa la TRA kuanzisha hizi associations na clubs mashuleni na vyuoni, lengo kubwa ni hiki kizazi ambacho kinakuwa kielewe umuhimu wa kutoa na kudai risiti au umuhimu wa kodi kiujumla, kwa sababu kodi ndiyo nguzo ya uchumi wa taifa letu. Sawa? Yes, kwa hiyo tumekuwa sisi kama wanafunzi tumekuwa tukiendelea kutoa mijadala mbalimbali Kuwaelimisha wanafunzi wenzetu umuhimu wa kutoa na kudai risiti. Kwa hizo ndio juhudi kubwa ambazo UDTA tumekuwa tukizifanya katika kuhakikisha kwamba watu wanaelewa umuhimu wa kutoa na kudai risiti. Yeah.
Na ni bidhaa gani labda ambazo mnunuzi akinunua anaruhusiwa kudai risiti? Je, kuna baadhi tu ya bidhaa ambazo zinatoa risiti au kwa bidhaa yoyote ile muuzaji ana haki ya kudai risiti?
Yes, ni bidhaa zote muuzaji anaruhusiwa kudai risiti. Lakini pia kuna baadhi ya bidhaa ambazo muuzaji hawezi kudai risiti. Kwa mfano labda tukienda kama gengeni, mtu ameenda kununua matembele, hapo mtu hawezi kudai risiti. Lakini hizi bidhaa nyingine kama vile kununua simu, umeenda kununua madaftari, stationery wapi, yes, muuzaji anatakiwa kutoa risiti. Na ndio maana si wauzaji wote ambao wana uwezo wa kutumia hizi mashine za EFD kwa ajili ya kutolea risiti. Anatakiwa muuzaji ambaye mwenye mauzo kuanzia milioni 11 kwa mwaka au 35,000 kwa mwezi, kwa wastani wa 35,000 kwa mwezi. Yeah.
Aha. Na je, kuna madhara yoyote ya kutokudai risiti au kutoa risiti kwa upande wa mfanyabiashara?
Of course yes. Madhara yapo kwa muuzaji na kwa mnunuzi pia.
Tuanze moja kwa moja kwa muuzaji, kuna madhara gani yanatokea baada ya kutokutoa risiti?
Okay. Okay. Kwa kutokupokea risiti, kwa kutokudai risiti, okay. Kwa mnunuzi usipodai risiti yako, kwanza kabisa sheria ya kodi zinatutaka muuzaji na mnunuzi kuhakikisha kwamba unatoa risiti na unadai pia risiti. Kwa hiyo mnunuzi usipodai risiti yako, kwanza kabisa utapigwa faini ya kiasi kikubwa cha kuanzia 30,000 au 20% ya kodi ambayo imekwepwa. Kwa hiyo tunasema the higher of 20% ya kodi iliyokwepwa. Yes, au 30,000. Kwa hiyo kati ya hapo kile kiasi kikubwa ndicho ambacho mnunuzi wewe utapigwa penalty. Lakini pia kwa muuzaji atakatwa kiasi kikubwa cha kati ya 1,500,000 au 20% ya bidhaa zilizonunuliwa, zilizouzwa. Kwa hiyo tunasema kwamba the higher of 20% ya bidhaa ambayo ilikuwa imelipwa, ya bidhaa ambayo ilikuwa imenunuliwa au 1,500,000 milioni. Yes.
Na je, hali ikoje katika kufuatilia watu ambao wanakuwa wafanyabiashara ambao hawatoi risiti kwa wanunuzi wao? Mnafuatilia kwa kiasi gani ili kujua kama
Okay. Sana sana sisi kama association hatuna mamlaka ya kufuatilia, ila huwa tunajitahidi kutoa zaidi elimu kwamba watu waelewe umuhimu wa kudai na kutoa risiti. Yes, lakini kazi kubwa ambayo wenye mamlaka hayo ni TRA, wao wenyewe ndio ambao wamekuwa wakifuatilia, wakifanya hizi tax auditing na nini, kufuatilia kwamba watu wanatoa risiti na kudai pia risiti.
na mmefanikiwa labda kutoa elimu katika maeneo gani hasa ambao mmeyafikia kutoa elimu ya risiti?
Okay, kwanza kabisa kama nilivyokuambia, kutoa elimu ya risiti tumefanikiwa katika sehemu mbalimbali. Kwanza kabisa kwa kuwa sisi ni University of Dar es Salaam, chuoni kwetu pale tumekuwa na mijadala inaitwa mada coaching. Yes, mijadala hii huwa tunajadili mambo mbalimbali yanayohusiana na kodi. Kwa hiyo sisi tumejitahidi sana kuwa na mijadala hiyo. Leo tunatoa mada labda za risiti, kesho mada za EFD, kesho za tini, kesho za biashara za leseni za biashara, leseni za udereva. Yes, kwa hiyo kwanza kabisa kwa kuelimisha wanajamii wote wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuhusu umuhimu wa kutoa na kudai risiti. Lakini pia tumekuwa tukifanya school tour kwenda mashuleni, Mashule mbalimbali kama vile Migombani, Agape Sekondari. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya, tunaenda kutoa pia umuhimu wa elimu kwamba vijana, hiki kizazi kinachoibukia kielewe kwamba kodi ndio nguzo ya uchumi wetu Tanzania. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa kuwa na elimu ya kodi, atoe na kudai risiti. Lakini pia huwa TRA huwa wanakuwa na activity zao, huwa tunashirikiana nao. Yes, kwa mfano mwaka juzi kulikuwa kuna activity inaitwa Hakiki Stamp, ambapo UDTA tulikwenda sokoni, tukaenda pale soko la mawasiliano. Yes, tukakaa pale, tukakaa na wale wafanyabiashara, tukawa tunawauliza umuhimu wa kutoa na kudai risiti. Yes, kwa hiyo tukawa pia tunawaelimisha kuhusu umuhimu wa kuwa na app ya Hakiki Stamp. Kwa hiyo hiyo pia ni moja ya kazi kubwa ambayo UDTA tumekuwa tukifanya kwa kushirikiana na TRA.
Nakurudia. Mtazamaji wa Mlimani TV, kipindi hewani ni Mlimani Asubuhi, kipengele cha JAHARA.
Asante.
Tupo kujadili mada inayosema umuhimu wa kudai risiti. Niko mimi Ernesta Mtasiwa, mtangazaji wako, pamoja na Liberatus Boniface ambaye ni rais wa UDTA, University of Dar es Salaam Tax Association. Na katika swala zima la kutoa elimu ya risiti, ni changamoto gani ambazo mmekuwa mkikutana nazo mkienda kutoa elimu labda mashuleni, vyuoni?
Okay. Kwanza kabisa muda mwingine changamoto kubwa ambayo ipo ni kwamba pia wakati mwingine unakuta watu hawana ule mwitikio. Yaani mtu kwa mfano kama mimi mwanafunzi tukiwafuata hivi, yani inakuwa inaonekana kama vile TRA wametutuma sisi kwenda kuwakagua. Kwa mfano kama kipindi kile ile task force. Kwa muda mwingine unakuwa unaogopa kuonekana kama vile labda nyie ni task force ambao mmetumwa labda na TRA, kitu ambacho sicho. Yes. Lakini pia niseme changamoto kubwa katika kutoa na kudai risiti ni kwamba kama ambavyo nimetangulia kusema mwanzoni, changamoto kubwa unakuta mnunuzi anakuambia kwamba kitu hiki kwa risiti, labda simu hii nitakuuzia 550,000, lakini bila risiti nitakuuzia 500,000. Kwa hiyo pia ni moja ya changamoto ambayo ipo katika utoaji wa risiti. Yaani hata ukienda kwenye maduka mengi sana Kariakoo wapi, yani hizo ndo zimekuwa ni lugha kubwa sana za wafanyabiashara. Kwa hiyo niseme tu, nitoe wito tu kwamba ewe ndugu mnunuzi, pale unapokuwa umeenda kununua bidhaa yako au huduma yako, hakikisha unadai risiti yako halali ya kiasi ulicholipia, kwa sababu pia kuna faida zake nyingi za kudai risiti hiyo. Yeah.
Na je, kuna labda wafanyabiashara wowote ambao mshawahi kuwapa adhabu kutokana na kosa la kutokutoa risiti pale ambapo anapokuwa anauza bidhaa yake?
Okay, kama nilivyotangulia kusema kwamba wenye mamlaka hao ni TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania. Sisi ni association ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lengo ni kuwaelimisha. Kwa hiyo pale ambapo tunapoona kuna udhaifu tunatoa elimu hivyo, lakini pia tumekuwa pia tukiona kwenye vyombo vya habari jinsi ambavyo Mamlaka ya Mapato Tanzania inavyokuwa inawakamata watu ambao mtu hajatoa risiti au watu wanatoa risiti fake. Kwa hiyo hiyo ni kazi kubwa ya TRA ambayo wamekuwa wakiendelea kuifanya pia.
Tukielekea tamati ya kipindi chetu, labda mapendekezo yako kwa serikali ni yapi ili tuweze kuifikia jamii kwa ujumla wajue kuhusiana na umuhimu wa kutoa na kudai risiti?
Na kudai risiti, okay. Mapendekezo yangu kwa jamii, kwa serikali na kwa jamii ni kwamba kuendelea kutoa hii elimu ya kodi, especially tuendelee kugusa hiki kizazi ambacho ndicho kinachoibukia, ambacho hili ndio taifa la kesho, ili kwamba wanapozidi kukua waendelee kuelewa kwamba ni nini umuhimu wa kodi katika nchi yetu. Yes, kwa hiyo ikiwezekana hata mtaala wa kodi ianze kufundishwa Kuanzia huku mashuleni, huku chini kabisa, kwamba watu waelewe, yes, shule za msingi, kwa watu waanze kuelewa kwamba kodi ni nini, umuhimu wa kodi, kwa nini kodi.
Shule za msingi.
Mtu asione kama labda kukatwa kodi ni kama ni adhabu, ni kuonewa.
Anaonewa labda.
Yes, kama ambavyo tumekuwa tukiona kipindi fulani wasanii wakubwa, kuna msanii mmoja mkubwa alinunua bidhaa zake nje ya nchi, alivyofika pale bandarini wakamkata kodi, kwa akawa analalamika TRA wamenionea, lakini ile yote ni ukosefu wa elimu ya kodi. Yes, kwa hiyo tulikuwa na elimu ile ya kodi kuanzia huku chini kwenye msingi foundation, basi itasaidia sana hata huko tunapoelekea kuwa na kizazi chenye uelewa kuhusu kodi, kwa sababu hakuna nchi ambayo inaweza kujiendesha yenyewe pasipokuwa na kodi. Kodi ni mhimili wa nchi yetu, ni mhimili wa uchumi wetu. Yeah.
Na je, mnunuzi kudai risiti ni haki yake au sio haki yake? Upate kumjulisha.
Yes. Ewe mnunuzi, ni haki yako ya kisheria kabisa kudai risiti pale ya unapokuwa umenunua bidhaa yako. Dai risiti halali ya kiasi ambacho umelipia. Kwa sababu kuna faida nyingi nyingi za kudai risiti yako. Kama vile mnunuzi unapokuwa umedai risiti yako, kwanza kabisa ni uthibitisho kwamba bidhaa ile umeinunua mahali pale. Kwa hiyo hata pale ambapo itakuwa labda bidhaa ni mbovu, wewe mnunuzi una haki ya kwenda kuirudisha pale dukani.
Uliponunua.
Yes. Lakini pia pale ambapo muuzaji atakataa, una haki ya kwenda kumshtaki na kudai kiasi chako, au aidha urudishiwe bidhaa yako au urudishiwe fedha yako. Hiyo ni haki yako. Na ndio maana kuna sifa nyingi nyingi sana za risiti, kwa sababu pia kuna risiti feki, lakini pia kuna risiti halali. Kwa sifa kubwa za risiti inatakiwa iwe na tini ya mnunuzi, lakini pia istate bidhaa ambayo imenunuliwa, lakini pia iseme bidhaa hii ni bidhaa aina gani, lakini pia iseme kwamba tarehe ya mauziano haya yametokea wakati gani. Lakini pia risiti halali lazima pia iwe na QR code ambapo unaweza ukaskani ukaona kiasi halisi ambacho kimelipwa. Yes, kwa hiyo ni wito kubwa kwa sisi wanunuzi kuendelea, unapofanya manunuzi yako, transaction zako, make sure unadai risiti yako halali.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Mlimani TV, ni tamati ya kipengele cha JAHARA katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi. Tulikuwa tukijadili mada inayoongelea umuhimu wa risiti kwa mnunuzi pamoja na muuzaji. Mtangazaji wako ni mimi Ernesta Mtasiwa, lakini nilikuwa na mgeni rais wa UDTA, University of Dar es Salaam Taxi Association.